Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV. Tupo studio tena kwa ajili ya kuweza kuhabarishana habari mbalimbali ikiwemo katika masuala mazima ya dini yetu ya Kiislamu, lakini tupo na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kuelekea siku ya kesho, lakini leo ikiwemo ni mwezi 29 kuelekea kesho Yaumul Eid. Leo tunafahamu kwamba kuna kitu kinachoitwa Zakatul Fitr, na tutafahamu Zakatul Fitr ni nini na ndani yake kuna sharti gani na kuna kiwango gani na nani anayepaswa kupewa hii Zakatul Fitr. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mwalimu wangu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika siku ya mwishoni kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Mashaallah.
Naam,
Naona sura yenye nuru na tabasamu kabisa.
hakika Ramadhani lau kama itafungwa vizuri kwa utaratibu wake, basi nuru tunataraji kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Online TV, hivyo ndivyo ambavyo tulivyomkaribisha mwalimu Gogol Bahari Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, na tunaelekea katika swala zima. Sheikh, Zakatul Fitr tunataka kufahamu kwanza ni nini?
Sahih.
Naam, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Sheikh Ramadhan, lakini wakati limeulizwa swali hili la zakatul fitri ni nini?
Naam. Naam, mwalimu.
Zakatul fitri ni sehemu ya pato analitoa mwanadamu hasa Muislamu baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika ile siku ambayo kesho yake ndio tunaingia siku ya Idi, kuanzia magharibi yake mpaka wakati ule kabla ya watu kuelekea msikitini, lakini zipo kila zingine zinasema mpaka la asiri ya siku ya Idi.
Ramadhani. Sawa sawa mwalimu. Naam. Sawa sawa.
Hii kinachotolewa kwa ajili ya kusaddi, ya kukidhi haja ya wale ambao hawana kitu na wao waweze kupata furaha na faraja ndani ya siku hiyo.
Sawa sawa.
Hiki ndicho kinachoitwa zakatul fitri, kwa maana zaka inayomfanya mtu naye aweze kula kwa furaha baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo ndiyo zakatul fitri, al-akhi Sheikh Ramadhan.
Sawa sawa mwalimu.
Naam.
Labda je, kuna kiwango maalumu ambacho kinapaswa kutoa hii zakatul fitr?
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kiwango maalum kipo.
Naam.
Kwanza hiyo zakatul fitri kinachotakiwa kutolewa ni kitu gani? Lazima kwanza tukifahamu.
Sawa sawa. Ni kweli mwalimu.
Kinachotakiwa kutolewa kwa mujibu wa Mtume Muhammadin, yalisema inatakiwa iwe sa'am min at-tamri, kwa maana iwe ni pishi ya tende au shair au ngano.
Sallallahu alaihi.
Na hii inatokana na chakula kilichozoeleka katika miji maalum. Kwa mfano huku kwetu kinachotolewa ni pishi ya mchele, kwa sababu ndio chakula kinacholiwa sana na kinachopendwa sana katika miji yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mchele. Sawa
Na tunaposema pishi, maana yake ni sawa na kilo 2.5. Kwa hiyo unapiga mahesabu ya kilo 2.5 kwa mchele. Kwa mfano hapa kwetu kwa mchele kilo 2.5 inakuwa ni kiasi gani?
sawa.
Tena vizuri zaidi uwe ni ule mchele mzuri kabisa, ndio ambayo mtu anautoa ule kilo 2.5 kwa ajili ya kumpa yule ambaye hajui hata anaweza kupata wapi katika hali za aina kadha.
Sawa sawa.
Lakini hapa naomba nijaribu kueleza vizuri al-akhi Sheikh Ramadhan.
Naam.
Katika hali ifuatayo, kuna watu ambao yajibu alaihim alfitra, ambayo imewajibika kwao kutoa zakatul fitri. Hii ifahamike.
Naam.
Tunaposema zakatul fitri ni yajibu ala kulli muslimin, ni wajibu kwa Waislamu wote wote, yani Waislamu wote, kwa sababu zakatul fitri haitarajii mali, kusema labda mtu atoe kwa sababu ana mali.
Naam.
Bali zakatul fitri ni kwa Waislamu wote, hasa wale ambao waliopata Kile ambacho pia kimezidi mahitaji yao ya siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu inatakiwa atoe. Mume atoe zakatul fitri kwa ajili yake, amtolee mke wake, awatolee watoto wake. Lakini kadhalika hata kama anamfanya kazi pale nyumbani, labda house girl au house boy anaye pale nyumbani, amtolee zakatul fitri, kwa sababu hawa wako chini ya umiliki wa huyu mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wajibu, sio sunna, ni lazima kutoa zakatul fitri kwa kila Muislamu aliyobaleghe, mwenye akili timamu, lakini kadhalika atoe mwenye kile kitu ambacho kinachozidi haja ya siku hiyo. Na sio kwamba kama jinsi wanafikiria baadhi ya watu ya kwamba zakatul fitri anatoa tajiri. Hii sio zaka ya kutoa tajiri. Hii anaweza kutoa hata maskini, maadamu mchele yeye anao nyumbani kwake, mathalan ana gunia moja la mchele.
No. Na hapo hapo mwalimu, labda hivi mtu anaweza kutoa hii zakatul fitri, je, kwa mchele ama kiasi?
Naam.
Kuna kiasi ambacho anasema kwamba mimi nina pesa, niweze kumpa pesa ama kumpa mchele?
Sahihi. Sahihi kabisa. Kutoa mchele ni bora zaidi. Lakini kama itakuwa haikuwezekana kwake kuununua huo mchele, anaweza kutoa thamani ambayo inayolingana na kile kiwango cha mchele biidhnillah subhanahu wa ta'ala, akawa ametoa zakatul fitri katika hali ya namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ule mchele. Naam.
Na ni kitu muhimu sana. Ipo hadithi ambayo inayosema saumu ya mja haipandi kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mtu huyo atoe zakatul fitri. Ingawa baadhi ya wanavyuoni wanasema hadithi hiyo ni dhaifu, lakini tunafahamu katika taratibu za kimaarifa hadithi inapokuwa katika targhib au tarhib, ikiwa inahamasisha jambo zuri ili watu walifanye, au ikiwa inaonyesha ubaya wa jambo baya ili watu waliepuke, hata kama hadithi hiyo itakuwa dhaifu, inafaa kutumika katika sehemu hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni kuhamasisha ya kwamba watu wajitahidi sana kutoa zakatu alfitri kwa sababu ya kutengeneza furaha, kwa sababu ya kutengeneza faraja pia kwa wale ambao hawana kitu katika hali za aina hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Online TV, na hayo ndiyo maalumati ambayo tumeyapata kwa mwalimu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali Gogol Bahari. Mimi napenda kumuita Gogol Bahari kwa sababu maalumati yamejaa, kila busara, hikma kwake zimefika. Allah azidi kumpa hikma na busara na ampe umri mrefu ili tuweze kujivunia yale ambayo sisi tunapaswa kupata. Mwalimu, labda kuna watu maalumu ambao wanapaswa wapewe hii zakatul fitri.
Naam. Sahihi.
Achana na hawa ambao tunasema kwamba wasiojiweza, labda kuna watu wengine.
Watu maalum ni wale ambao hawajiwezi, kwa maana hawana kitu. Hawa ndio ambao wanafaa kupewa, na hawana mtu ambaye atakayewasimamia katika hilo.
Sawa sawa.
Wao wenyewe hawana, na wala hawana mtu ambaye anaweza kuwasimamia katika kuwalisha na mfano wa hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hawa ni wajibu wao kupewa, wanawajibikiwa wao kupewa zakatul fitri ili na wao wasijione wapweke katika siku ambayo inahitaji furaha na shamra shamra za hapa na pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kupewa, sawa. Naam. Lakini pia niulize swali la mwisho mwalimu, na labda kuna muda ambao wa kutoa hii zakatul fitri?
Naam. Sahihi, kama tulivyoona katika maelezo yetu ya mwanzo ya kwamba tumesema baada ya jua kuwa limezama na kuelekea katika ile siku ya Idi, manake leo ni mwezi 29, tunataraji labda jua limezama na mwezi umeonekana, maana yake kesho tunaamkia katika Eid biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Naam.
Kuanzia wakati wa magharibi mtu anawajibika kutoa zakatul fitri, na itakwenda hivyo mpaka kabla ya watu kwenda msikitini inawajibika kutoa zakatu alfitri, ingawa baadhi ya ulama wamesema siku yote ile inafaa kutoa zakatu alfitri biidhnillah. Huu ndio muda muwafaka, yani mtu asisubirie akasema anatoa zakatul fitri siku tatu baada ya Idi, Siku 2 baada ya Idi, siku 4 baada ya Idi, mtu huyu atakuwa amekosea utaratibu, na sidhani kama itakuwa ni zakatul fitri, bali itakuwa ni sadaka tu ya kawaida katika hali za aina kadha biidhnillahi alkarim.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mwalimu, labda niulize tena swali la mwisho kwa sababu kadri unavyozidi kwenda ndio mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Online TV anazidi kupata elimu na anazidi kujifunza mengi.
Sahihi.
Labda huyu mtoaji wa zakatul fitr, je, kuna vitu gani anapaswa azingatie?
Katika jambo ambalo analopaswa kuzingatia ni kile anachokitoa kiwe salihan, kiwe ni kizuri.
Sawa sawa.
Asije akaenda kununua mchele wa shilingi 200 200, mchele ambao hataki pewa ye mwenyewe, hawezi kuula, eti ndo anakwenda kununua mchele wa staili hiyo ili kutoa zakatul fitri.
Allah. Sawa sawa.
Hii haitakubalika. Ni lazima utoe zakatul fitri kutokana na viwango vya ule mchele ambao wewe hata we kama ungepewa huo na wewe ungeridhika nao ukaona furaha katika hali ya namna hiyo.
Utaridhika. Sawa sawa.
Wewe unakula pishori alafu unakwenda kumnunulia, yani kutoa zakatul fitri sabatele.
Allahu akbar.
Zakatul fitri iende sambamba kutokana na thamani ya kile ambacho pia wewe ungependa lau kama ungepewa katika hali ya aina kadha.
Naam.
Kwa hiyo ukiona nyumbani kwako unakula pishori, basi zakatul fitri toa pishori biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Sawa sawa. Pishori, sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwan Online TV, hayo ndio ambayo tumejifunza na tumeweza kujifunza zaidi kutoka kwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali Google Bahari. Niseme hayo ambayo yamezungumzwa ndio ambayo tunapaswa kujifunza na kuelimika nayo. Niseme Idi Mubarak.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.